Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV? Karibu kwenye updates za kimichezo ambazo sisi bwana kwa muda huu tumeona to deal na Manchester United. Of course, moja kati ya timu ambazo zipo kwenye fomu bora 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 tangia mwezi Januari uweze kuingia mwaka 2026. Hakuna timu ambayo imekusanya alama nyingi kuliko klabu ya Manchester United tangu mwaka 2026 uweze kuingia kwenye ligi kuu ya Uingereza, yani EPL. Lakini sasa kwenye kukusanya alama hizo kumekuwa na watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa, ukianzia na kocha Michael Carrick ambaye alipokea kijiti hicho cha kuiongoza klabu ya Manchester United kutoka chini ya mikono ya Ruben Amorim ambaye alikuwa ni raia wa Portugal ambaye alikuwa akikinoa kikosi hicho. Sasa baada ya kupokea kijiti kutoka kwa Ruben Amorim, kocha huyo amekuwa akiongeza performance za baadhi ya wachezaji, na moja kati ya wachezaji ambao wanatamkwa kwamba amekuwa na kiwango bora sana tangu aweze kujiunga Michael Carrick kama kocha mkuu ni jina la Casemiro. Raia huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 34 amekuwa na msimu bora sana, ukiwa ni msimu ambao amefunga mabao mengi kuliko msimu wowote aliyowahi kushiriki katika mechi za kimashindano. Mpaka sasa akiwa na mabao 7, akiwa pia ana assist 2 ya mapasi za usaidizi wa mabao zikiwa ni 2. Lakini taarifa ambazo tulizipokea kuhusiana na Casemiro Carlos ni kwamba mchezaji huyo baada ya msimu kuweza kutamatika hataweza kurenew ama kuongeza mkataba wake wa kuendelea kusalia viunga vya Old Trafford. Sasa baada ya Manchester United kufanya maamuzi ya kuto kumuongeza mkataba Carlos Casemiro, raia wa Brazil mwenye umri wa miaka 34, ambao tetesi zinatuambia pengine anaweza akajiunga na ligi kuu ya Marekani akaenda kucheza na Lionel Messi La Pulga. Lakini sasa United baada ya kumoffload Casemiro wamekuwa wakihusishwa na dili la kumsajili Sandro Tonali kutoka klabu ya Newcastle. Raia huyo wa Italy ama Italia mwenye umri wa miaka 25, yani mzaliwa wa tarehe 8 Mei mwaka 2000, amekuwa na kiwango bora tangu alivyoweza kujiunga na klabu ya Newcastle akitokea AC Milan msimu 2023 2024. United imemweka Sandro Tonali kama chaguo lao la kwanza la kuweza kuchukua nafasi ya Carlos Casemiro pale ambapo ataondoka, na zipo taarifa ambazo zinasema dau la paundi milioni 80 ndio United wameamua kutenga kwa ajili ya kukamilisha dili hilo na kumuongezea nguvu Michael Carrick kama ataendelea kusalia kuwa kocha wa Manchester United. Sasa wewe pia tupe tathmini yako kuhusiana na dili la Sandro Tonali. Unaamini ni chaguo sahihi kwa Manchester United ama na wewe ni wale ambao waliamini pengine Bruno Guimaraes ndio alistahili kusajiliwa na klabu ya Manchester United, ama wewe unawataka wote? Wewe tuambie hapo kupitia comment section. Lakini wakati unafanya hivyo usisahau kwamba PMBet ndio sehemu ambayo washindi wote na watu wa kifahari wanapatikana huku, kwa sababu huku kuna kasino ya kimtandao ambayo imewekwa mikononi mwako mahusus na kampuni ya pmbet.co.tz ili sasa uweze kufanya bashiri zako, na huku kwa mzungusho ama spin yoyote ya kuanzia shilingi 500 na kuendelea, jua unajishindia pesa, lakini unaingia kwenye draw ya kushindania gari za kifahari. Yani hapa nazungumza Toyota Harrier. Website yao ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.